Zimekuwepo yametokea makosa mengi sana ambayo wasanii wanayafanya pengine kwenye mfumo wa kazi zao za sanaa, ambayo inatokea kuvunja sheria za nchi, na mara nyingi huwa wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Hapa sasa ndio linatokea lile swali la kwamba inapotokea msanii amekosea kwenye kazi yake ya sanaa na kuvunja sheria ya nchi, BASATA inasimama upande gani?
Baraza nimesema ni msimamizi wa sekta ya sanaa lakini na wasanii. Kwa sababu swali lako la msingi kwamba anaweza akavunja sheria ya sanaa, lakini akaweza kuvunja sheria zingine ambazo ndio unazungumzia sheria zote ni za nchi, ambazo kimsingi sheria inatokana na sheria mama, katiba ya nchi.
Sheria ya nchi kupitia
Alafu kwenye katiba unakuja kuna kwa sera mbalimbali, alafu sera mbalimbali zinazaa sheria, sheria inazaa kanuni, alafu na miongozo taratibu mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi kuna sheria zingine ambazo baraza sio msimamizi. Napozungumzia kwa mfano kazi za sanaa ambazo zinaonyeshwa au zinapigwa katika vyombo vya habari, television na radio, ambapo radio sasa na television kuna mamlaka zingine, sheria nyingine inasimamia hivyo. Lakini baraza sasa lina wajibu, ndio maana kunakuwa na hizo kazi. Lakini kazi ambayo haifai kufuata utaratibu, imekiuka sheria, imevunja maadili, tunaweza au baraza lina wajibu inafanya kazi na mamlaka zingine, nasema hii haifai kwa ajili ya jamii ya Kitanzania, kwamba matusi haya, huyu ni msanii, hii haifai. Lakini anaweza kuvunja sheria nyingine, baraza kwa nafasi yake likamuita msanii likamwambia, hapa unaidhalilisha kazi ya sanaa, lakini unadhalilisha sekta ya sanaa, kwa sababu kimsingi wewe ni msanii. Kwa hiyo ni kumsaidia kumpa uelewa zaidi kwamba unapofanya hivi unavunja sheria zingine. Na wasanii wapo tulishawaita, na wakati mwingine tunawaonyesha njia kipi kifanyike. Kuna wasanii wengine walikuwa picha za ajabu ajabu zilishavuja kwenye mitandao, baraza likawaita, lakini likawasaidia namna gani ya kuweza kuchukua hatua nyingine, kwa sababu wengine sio wao walikuwa wanaweka zile picha, wengine ni basi tu zinawekwa na watu wengine. Sasa mtu msanii unamwambia hapana, wewe unajua wewe image yako katika jamii, huyu amefanya hivi kama ni kosa kwa mujibu wa sheria nyingine. Na ndio maana hapa tuna kitengo cha sheria cha kuweza kuwasaidia wasanii katika na kuwashauri wasanii katika masuala ya kisheria. Kwa hiyo ndio hasa nafasi ya baraza kwa wasanii wale wanaovunja sheria inayosimamia sanaa, lakini na sheria zingine ambazo tunasema ni sheria za nchi.
Na hii ni miongoni mwa swali ambalo wakati nasema nakuja kwako wamenitaka niulize sana kwenye upande wa Idriss Sultan ambaye mara nyingi anafanya comedy zake lakini anavunja sheria ya nchi kupitia hiyo comedy yake ambayo ni sanaa. Upande wa BASATA huwa inasimama upande gani? Kwa sababu watu wamekuwa kama hawaoni mchango wa BASATA ambao Idriss Sultan yuko chini yao.
Nikwambie kitu kimoja, na hili nataka wasanii waelewe na watu wote waelewe. Hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Narudia tena, wasanii waelewe na watu wengine waelewe kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Tumezungumzia hapa tena, umezungumzia kwa kauli yako ukiuliza swali kwamba amevunja sheria zingine. Kwa hiyo usitegemee kwamba ukivunja sheria kwamba kuna mamlaka nyingine umevunja sheria alafu inaweza kusapoti kwa kuvunja sheria nchi. Ndio maana nasema hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Na hili haipo kwenye sanaa tu, ipo katika sekta zote. Hata hapo unapo mwanahabari, kuna vitu ambavyo huwezi kuvuka nje ya mipaka ya sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia kazi unayoifanya. Nitoe mfano kwa watu ambao wameingia kwenye ndoa kwa mfano. Kuna sheria ya ndoa. Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa wewe na mwanandoa wako mkayafanya Ndani chumbani, kwenye eneo la faragha.
Sawa sawa.
Kitu hicho hicho ukakitoa hadharani tayari ni kosa.
Sawa sawa.
Na usitegemee kwa sababu umefanya hadharani kwa makusudi ukavunja sheria, usifikiri kwamba kuna mtu atakutetea asema hawa ni sheria fulani. Kwa hiyo the same applied huku, kwamba wasanii waelewe kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata comedy au sanaa ya namna yote ina mipaka yake, na ndio maana kusema kila kitu kinachofanyika chini ya jua, na sio kwa Tanzania tu, katibu wake. Lugha utakayoongea wewe na lugha zenu hizo hizo za vijana, huwezi kutoka na lugha ile ile ukaenda kanisani kwa mfano au msikitini, tayari utakuwa umeenda nje ya utaratibu. Kwa hiyo niseme tu kuambia wasanii kila wanachokifanya wasije wakajikuta kwamba wanavunja sheria nyingine, na wakivunja sheria nyingine mamlaka zinazosimamia hizo sheria watachukua hatua. Hapa hachukuliwi hatua kama msanii. Tutenganishe hapa. Ukivunja sheria umevunja, hufanyi vile kwa sababu ni msanii. Huwezi kuunani kutukana au kuvunja. Na, nilikuwa nasoma kuna matumizi ya sheria ya matumizi ya nembo za taifa. Wewe ni msanii, lakini kuna sheria sema ukitaka kutumia kwa mfano bendera ya taifa unatakiwa ufuate taratibu. Sasa wewe ukichukua ile ile bendera ukaitumia tu bila kufuata utaratibu, utachukuliwa hatua tu. Licha ya kwamba utakuwa kwa nia njema tu unaweza kufanya kitu hapo, au wewe ni msanii, kwa sababu wewe msanii unasema ngoja nivae nguo za jeshi hapa na utengeneze nyota zako hapa uweke hapa. Ni msanii unaigiza, lakini umevunja sheria ya matumizi ya mavazi fulani. Kama unahitaji kutumia maleba ya aina fulani ambayo inagusa mamlaka fulani au vitu fulani, ndio maana kunakuwa na utaratibu wa kuomba vibali. Kwa hiyo niseme tu, nirudie tena, wasanii na watu wote wajue kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Topic ya mwisho kabisa ambayo nilikuwa nataka tujadili mimi na wewe siku ya leo. Nyuma kama mwaka au miaka miwili kulikuwa kuna matatizo sana ya mikataba kati ya wasanii na wasanii au kati ya record label na wasanii. And mwaka huu pia tumeona wasanii wameongezeka. Zuchu kasainiwa WCB Wasafi, kuna record label mpya inaitwa X Entertainment, anasimamia Petimani Wakwacha, imesajili watu. Lakini pia tumeona Harmonize kafungua gang yake, amesajili msanii mpya. Kama BASATA mlihusishwa kwa namna moja ama nyingine kwenye hili ili inapotokea tatizo tujue tunaanzia wapi?
Moja, nipende kutoa kwamba mikataba ina maana gani. Mkataba ni makubaliano kati ya pande mbili kwa ridhaa zao wenyewe na bila kulazimishwa na mtu yoyote, na wakiwa na akili timamu. Kwa hiyo mkataba unahusu pande mbili, lakini kuna mamlaka ambazo kwa mfano mikataba ya wasanii wanawajibika kuileta baraza, kama ni mikataba ya kazi, na mtu yoyote ambaye anafanya kazi na msanii ni kwa mujibu wa sheria anatakiwa afanye kazi na msanii aliyesajiliwa, kwa sababu ni hitaji, ni takwa la kisheria. Lakini kwa hawa wasanii kwa njia moja au nyingine, usema baraza lilihusishwa vipi? Moja, wapo ambao wamekuja na wasanii na tunawaeleza kwamba lazima wafanye na kazi na wasanii waliosajiliwa. Ina maana wanaotambulika na mamlaka au inatambulika na Baraza la Sanaa la Taifa kwa mujibu wa sheria. Hiyo ni eneo moja. Na mara nyingi tunakuwa na wasanii wanaoelewa, wanakuja kuomba ushauri wa kisheria kwa Baraza la Sanaa la Taifa kabla hawajaingia mkataba wa aina yoyote ile. Lakini kuna wasanii ambao wanaingia mikataba aidha kwa kujua au kutokujua. Waziri mwenye dhamana ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe ameanzisha kamati maalum Ambayo baraza ni mjumbe katika ile kamati, ina maana mwanasheria wa baraza ni mjumbe katika kamati, na kuna mamlaka zingine, kuna taasisi zingine, bodi ya filamu ni wajumbe katika kamati hii, lakini kuna wanasheria kutoka magwiji kabisa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam ambao ndio wanaunda ile kamati kupitia malalamiko ya wasanii katika eneo la mikataba. Lakini nipende kusema tu kwamba wasanii watumie fursa za kupata ushauri wa kimkataba au ushauri kutoka kwa watu ambao wenye weledi na masuala ya mikataba kabla hawajaingia mikataba. Kwa sababu ni eneo ambalo tupende tusipende, tarehe 12 tulikuwa na kikao kati ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na wenzetu kutoka Zanzibar, Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni Zanzibar, kwa sababu wenzetu tayari wameshaunganisha bodi ya filamu ya Zanzibar na Baraza la Sanaa, kwa hiyo wanaitwa BASIF. Kwa hiyo katika eneo ambalo tunaona kwamba wasanii wanahitaji kupata elimu zaidi na kueleweshwa zaidi na kupata uelewa zaidi katika semina mbalimbali, ni eneo la mikataba. Kwa sababu wasanii wengi wengine wanaweza kufikiria jina kubwa la lebo, akaingia bila kuzingatia utaratibu wa kimkataba, na amekaa labda anaingia, anaweza kaingia mkataba, anafurahi sana kuingia mkataba katika lebo yenye jina kubwa, lakini anaingia mkataba miaka 10. Tunaweza tusiseme ni mbovu, lakini yeye unakuwa ubovu kama kuna swala la unyonywaji hapo. Lakini yeye anafurahi tu kuingia kwenye hiyo lebo au na kufanya kazi na mtu fulani mwenye jina kubwa bila kuangalia utaratibu wa mkataba. Kwa sababu mkataba lazima uwe na vipengele kadha wa kadha, na kikiwepo sehemu ya namna ya kuvunja mkataba. Sasa wengine kwa sababu tu anakuwa ana ndoto hivi, anafikiria kwamba wale sijui ni malaika au sijui ni, lakini sio. Ndio maana tunaambia kwamba kabla hujaingia kwenye mkataba, tafuta taarifa au wewe uchukue mkataba, mpelekee mwanasheria ambaye kimsingi ndio wenye kujua utaratibu wa mikataba. Kwa hiyo akupitishe kwenye mkataba, akueleze mkataba na maslahi yako, haki zako kama msanii au kama mtu ambaye unaingia kwenye kazi ya sanaa na kampuni fulani au na lebo fulani, alafu anakuja kueleza uwazi na ukweli, uingie ukiwa unajua huo mkataba wajibu wako ni upi na wajibu wa yule mwingine pande mwingine ni upi dhidi yako. Kwa hiyo kuna matatizo makubwa sana kwenye eneo la mikataba. Lakini niwaambie tu wasanii, wizara yenye dhamana wapo wanasheria. Baraza la Sanaa ambalo limeanzishwa kuwahudumia wasanii, tuna kitengo cha sheria. Lakini kuna mamlaka zingine COSOTA ambao wanasimamia mambo ya haki miliki na haki shiriki, wana wanasheria. Kwa hiyo wanasheria, kuna wanasheria binafsi, kuna firms nyingi tu. Tafuta mwanasheria, peleka kabla hujaingia mkataba. Tafuta watu wenye weledi na masuala ya mikataba. Usije ukaingia mkataba hujui unachoingia ni kitu gani.
Nzuri sana. Tumeona msanii mtu kama Diamond Platnumz juzi alionyesha ameenda kulipa kodi zaidi ya milioni 60 nadhani kwenye mamlaka za upokeaji kodi. Ni kitu kizuri na ni pesa ambazo zinatoka kwenye kazi ya sanaa. BASATA, nini la kusema kwenye hili? Natazama sasa hivi muziki unakuwa, watu wanalipa kodi na kila kitu. Nini cha kusema?
Baraza linasimamia sanaa za fani zote, sio kwenye eneo tu la muziki, kwa sababu wenyewe vijana ukizungumza sanaa unazungumzia tena muziki, muziki tena wa Bongo Flava. Ni. Anyway, sijafuatilia hili, lakini hii inaonyesha tu kwamba wasanii wanalipa kodi. Na hata tunaposema kwamba sanaa ina mchango mkubwa sana katika pato la taifa, wewe mwenyewe umedhihirisha kwamba alikuwa amelipa kodi. Sio huyo tu, hata wale wote wanaoendesha program za sanaa wanalipa kodi, tena kubwa tu. Angalia program zote za sanaa ambazo zinapata vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa wanalipa kodi. Na wapo wasanii, sio huyo mmoja tu, Wote unaowaona wasanii wakubwa wakubwa, wasanii wadogo wanalipa kodi. Hiyo ni kodi, unazungumzia kodi ya kwenda kulipa mamlaka ya TRA ambao ndio wasimamizi wa kodi. Lakini kuna vibali mbalimbali wanalipa, na ni eneo ambalo linazalisha ajira, na ndio maana zile asilimia 13.7 au asilimia 11 katika kukua kiuchumi sio za kufoji, ni hakika. Na ndio maana nasema kwamba katika uongozi wa serikali ya awamu ya 5 ni kipindi ambacho sanaa imekuwa sana, sanaa na sekta zingine zinajengewa mazingira, sanaa inazalisha ajira sana, sanaa inatoa ni taaluma. Ndio maana tuna vyuo vikuu, tuna chuo cha TASUBA, ni kwa sababu wasanii wapo wanaenda kupata taaluma ya sanaa katika vyuo sana. Kwa hiyo nasema tu mfano uliotoa ni kweli, wasanii wanalipa kodi, ni kweli wasanii wanazalisha ajira, si kwa wasanii tu, lakini na wale wengine ambao wanafanya kazi kupitia kazi za sanaa. Msanii mmoja tu anaweza akazalisha ajira za maelfu kwa maelfu nyuma yake. Kuna watoa huduma ambao kwenye event moja, tamasha moja tu, lazima watatoa huduma ya chakula, watakuwa wanatoa huduma ya malazi, wanatoa huduma ya usafiri, usafiri wa aina zote mpaka bodaboda, vinywaji. Hata tunapowasiliana kwa simu tu, kwenye shughuli moja tu ya tamasha, ni mchango tunachangia kwenye makampuni ya simu. Kwa hiyo ni eneo ambalo niwahakikishie wazazi ambao wanadhani kwamba watoto wakiingia kwenye sanaa wamepotea. Hapana, ni eneo ambalo wasanii wanaishi na wanaishi mazuri mazuri kabisa kuliko hata watu wengine, lakini ni eneo ambalo wasanii wanalipa kodi na wadau wa sanaa vile vile wanalipa kodi.